Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Musa Bakari, mbunge wa viti maalum lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imefanya utafiti na kugundua kuwa ugonjwa wa ubwili unga ndio unaoathiri mipapai kwa kiwango kikubwa. Baada ya kugundulika ugonjwa huo, Wizara ya Kilimo imechukua hatua za kuudhibiti kwa kutumia viuatilifu vyenye viambata vya udhibiti wa kwenye udongo na udhibiti kwenye majani. Aidha, njia nyingine ya udhibiti ni kwa kutumia mbinu bora za kilimo kwa kupanda miche wakati wa kiangazi ili mimea isishambuliwe ikiwa michanga, kupalilia shamba kwa wakati na kung'olea miche iliyoathirika na utumiaji wa wadudu marafiki. Vile vile, serikali inaendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kufuata kanuni bora za kilimo ili kuepuka magonjwa mbalimbali yanayoweza kuathiri mimea ikiwemo mipapai. B. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia kituo cha utafiti cha TARI Tengeru imeendelea kufanya utafiti wa magonjwa na wadudu wanaoathiri mazao ya bustani ikiwemo mipapai. Utafiti huo umegundua kuwa ugonjwa wa ubwili unga unaoathiri mipapai unasababishwa na vimelea vya kuvu, yaani fungus, vijulikanavyo kitaalamu kama Oidium caricae papaya. Che. Mheshimiwa Spika, mipapai haiwezi kupotea nchini kwa kuwa tayari njia za kudhibiti magonjwa na wadudu wanaoshambulia mimea hiyo zipo. Aidha, wizara inaendelea kuwaelimisha wakulima na wadau mbalimbali juu ya udhibiti wa ugonjwa na wadudu wanaoshambulia mimea na mazao ikiwemo mipapai ili kuongeza uzalishaji na tija ya mazao.
Mheshimiwa Zainab,
Asante Mheshimiwa Spika. Baada ya majibu ya serikali napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya utafiti na kugundua ugonjwa huo, ni kwa kiasi gani serikali imewafikia wakulima kuwapa elimu pamoja na kuwafahamisha dawa muhimu za mipapai hiyo? Swali jingine la B, kwa kiasi kikubwa Watanzania wamejikita katika kilimo cha mapapai na vile vile inaonekana kwamba wakulima wakinunua mbegu za mipapai, mipapai mengi inakuwa haizai. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwapatia wakulima mapembejeo na kuhakikisha mbegu wanazonunua kwamba zinazaa ili kukiimarisha kilimo hicho?
swali hili muhimu sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Zao la mipapai, karibu kwa majibu, limekuwa mtihani, ama haikui ama inadumaa. Ukipanda 180 madume. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab Bakari kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, nataka kujua serikali tumewafikiaje wakulima baada ya kugundua matatizo hayo ya magonjwa ya mapapai. La kwanza, tumewafikia kwa ajili ya kwenda kuwapa elimu moja kupitia kituo chetu cha TPRI ambao ndio wadhibiti wa magonjwa haya mbalimbali kupitia viuatilifu. Kwa hiyo wao kwanza wanapita Sehemu mbalimbali kukagua maduka yanauza viuatilifu hivyo ili kubaini kama viuatilifu vile vina ubora na vinakidhi vigezo kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huu. Lakini pili, tunatoa elimu mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama redio, TV na makongamano na mawasha kuwafikia wakulima huko waliko ili kwamba kuwapa elimu kukabiliana na magonjwa hayo mbalimbali ikiwemo hii ya mipapai. Swali lake la pili, anataka kujua mikakati tuliyokuwa nayo ya serikali kwa ajili ya kuwapatia mbegu bora za mipapai. Moja ambayo mikakati tuliyokuwa nayo kama nilivyosema jibu la msingi kwamba kituo chetu cha utafiti cha TARI Tengeru ambako kiko maalum kwa ajili ya kufanya utafiti wa mazao ya mboga mboga na mazao ya matunda hapa nchini. Lengo ni kufanya utafiti wa kina kugundua mbegu bora ambazo zinaendana na hali yetu ya mazingira, lakini pia zinaendana ukinzani, zenye ubora ukinzani wa magonjwa haya pamoja na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo atupe nafasi tu, kituo hichi kinafanya utafiti huo na wako katika hatua za mwisho kuja na majibu ambayo sahihi kukabiliana na ugonjwa huo.
Asante sana. Nilikuona Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kuuliza swali langu la nyongeza. Lakini kabla sijauliza swali la nyongeza, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwatakia heri wanafunzi wote wa Tanzania kwa kuanza mitihani yao ya kidato cha nne. Tunaombea Mwenyezi Mungu awasimamie, awabariki ili waweze kufanya vizuri mitihani yao. Swali langu la nyongeza ni kama ifuatavyo kutokana na swali la msingi namba 7. Nami nataka niulize kama ifuatavyo. Kuna swala la sumu kuvu ambalo lipo ndani ya karanga na lipo vile vile ndani ya mahindi, na ukizingatia mahindi ni chakula chetu kikubwa na ni chakula cha msingi. Kutokana na utafiti uliofanyika, je, wamefikia hatua gani kuhakikisha kwamba mahindi haya hayana sumu kuvu au yamepungua kwa kiasi gani? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana kwa swali zuri. Mheshimiwa Naibu Waziri Omar Mgumba, majibu tafadhali kuhusiana na ugonjwa huo wa mahindi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yetu Salma Kikwete kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kuna ugonjwa hatari unaosababishwa na huu wa sumukuvu unaosababishwa na fangasi wa kuvu, ambao ugonjwa huu umeleta athari kubwa hasa katika mikoa hii ya kanda ya kati, hususan kwenye kule wilaya ya Kondoa Chemba, na watu zaidi ya 19 walipoteza maisha. Kama serikali, baada ya kugundua hilo, kwanza sasa hivi tumekuja na programu ambayo imeanza tangu mwaka jana na tumetenga zaidi ya bilioni 35 kwa ajili moja, kutoa elimu ya ugonjwa huu kwa umma, lakini pili, kujenga miundombinu ya kuhifadhia mazao haya ambayo kama mahindi na karanga ili kwamba asiweze kuathirika na sehemu kuvu. Na mikoa ambayo tumeilenga mikoa 10 na mikoa miwili ya Zanzibar na ikiwepo mikoa hii ya kanda ya kati. Kwa hiyo moja kabisa ni kuwafikia wakulima, kuwapa elimu sababu gani ugonjwa huu unasababishwa, madhara yake ni nini na kinga yake ni nini, ili kuondokana na tatizo hili lililopo hapa nchini.
Asante sana, tunashukuru.